Akizungumza na balozi wa Comoro nchini Tanzania, Balozi Ahmada El Badawi, Waziri Karume ameeleza kuwa nchi ya Comoro ni moja kati ya nchi zenye ushirikiano mkubwa na Tanzania, hivyo upo umuhimu wa kuimarisha uhusiano huo katika kuinua nyanja za kiuchumi ikiwemo masuala ya usafirishaji na biashara.
Republic of Tanzania in general and Zanzibar in particular with your country.
Particularly. Yes.
And that should not only remain as a preserve of the Ministry of Foreign Affairs of Tanzania, but we also have a right to play a little part there, because there is a reason why we are called the Ministry of Communication. We have to communicate.
Balozi wa Comoro nchini Tanzania, Dr. Ahmada El Badawi, amemhakikishia Waziri Karume kuwa wataangalia uwezekano uliopo kati ya sekta ya usafiri wa bahari ili kuweza kuanzisha tena usafiri wa Zanzibar Comoro sambamba na kuimarisha biashara kati ya nchi mbili hizo.
We choose a country which are speaking French and the facility. But now, with the President, Dr. Ikililou Dhoinine and Dr. Jakaya Mrisho Kikwete decided to cut that barrier and put diplomacy economical in our area or between Tanzania and Comoros.
Wakati huo huo, naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Mohamed Ahmada akifuatana na balozi wa visiwa vya Comoro walitembelea meli ya MV Mapinduzi 2 ili kuangalia uwezekano wa kusafirisha mizigo kwa meli hiyo ambayo ina uwezo wa kupakia tani 200 za mizigo. Nikiripoti Hafsa Zuberi, ZBC.